Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2022 kitaifa ndugu Sahili Gelaruma ameipongeza miradi 12 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 1 iliyopitiwa na Mwenge wa Uhuru wilayani Bukombe mkoani Geita. Amekiri miradi ina ubora na mingine hajawahi kuona tangu mbio za Mwenge zianze mwaka huu. Ameyasema hayo wakati akihutubia wananchi wa kata ya Bulangwa wakati akipongeza ujenzi wa mradi ofisi ya kata. Ndugu Sahili Gelaruma anasema.
Nimezunguka Tanzania karibu nusu ya Tanzania nzima au robo tatu ya Tanzania nzima nimeshaikanyaga. Sijawahi kuona ofisi ya mtendaji wa kata kama hii hapa. Na nyinyi wengine hapa ni mashahidi. Ninyi wenzangu ambao mmeshazurura katika taifa letu hili, mtakuwa ni mashahidi huko. Ni wapi uliona ofisi ya mtendaji wa kata ya peke yake peke yake kama hii hapa? Nimeshakuona wapi? Haipo. Na kama ipo inawezekana mbili au tatu. Uongo mbaya, hii ni ofisi ya peke yake peke yake kweli ni afisa mtendaji wa kata ambayo ni nzuri. Sehemu zingine unakuta jengo kama hili hapa, sio la afisa mtendaji wa kata, ni jengo la ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri.
Dr. Doto Biteko amewapongeza wakimbiza mwenge kitaifa kwa umakini wao wanapokagua miradi ya maendeleo. Dr. Biteko anasema.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwafikisheni nyie hapa salama. Bukombe kama unavyowaona ni watu wema, hawana makuu, hawana matatizo, hawana majungu, wao ni kazi. Tunakupongeza sana wewe pamoja na ujumbe wako kwa kazi kubwa mlioifanya. Sisi tuliozunguka na wewe kwenye wilaya nzima ya Bukombe katika ukaguzi wa miradi, tumeuona umakini wako pamoja na wenzako kwenye kuangalia miradi, lakini kwa kutupa changamoto mahali gani tuboreshe zaidi na mahali gani tumefanya vizuri. Kwanza tunazipokea pongezi ulizotupatia, lakini tunazipokea kwa moyo mkunjufu changamoto ulizotupa. Mmoja tunataka kuhakikishia, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, yale yaliyotokea mwaka huu mwakani hayawezi kutokea, kwa sababu yaliyotokea mwaka jana mwaka huu hayajatokea.
Katibu tawala wilaya ya Bukombe Paulo Cheo akibainisha idadi ya miradi na fedha iliyopitiwa na mbio za Mwenge wa Uhuru anasema.
Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022. Mheshimiwa Rais, wananchi wa wilaya ya Bukombe siku ya leo tarehe 23 tumepokea Mwenge wa Uhuru na kuukimbiza katika maeneo mbalimbali. Katika maeneo hayo tumeandaa jumla ya miradi 12 yenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 186 585 983 kama ifuatavyo. Nguvu za wananchi ni shilingi milioni 15,317,000, halmashauri shilingi milioni 28,820, wahisani milioni 514,511 na serikali kuu shilingi milioni 627,937,961. Aidha, miradi 12 iliyoandaliwa ipo katika hatua mbalimbali za uendelezaji, ambapo miradi 6 ni ya uzinduzi, mradi mmoja ni kuweka jiwe la msingi na miradi mitano imetembelewa au kuonwa.
Nikiripoti toka wilayani Bukombe mkoani Geita, mimi Ernest Magashi wa Bukombe Sasa Online TV.